Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, tumerejea tena katika darsa zetu baada ya kukatika darsa kwa karibu siku 16 hivi labda. Kwa hivyo tunaendelea pale tulipoacha, na tulipoacha ni katika marejeo ya surati Rum, na tulianza kuanzia aya ya kwanza mpaka 22 na 23 tukaigusa, tukasema tutaelezea tena. Kwa hivyo tutapitia aya 23 kwa kukumbusha tu kwamba aya za mfumo mmoja, aya zenye kutuelezea dalili za kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuanzia aya 20, wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi. Na tumesema katika jumla za ayat za Allah, au bimaana katika jumla za kudra na utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu, ayat. Ukiwacha aya miujiza ayat, ukiwacha aya ni hizi aya tunazosoma aya moja moja katika sura mbalimbali, Surat al-Fatiha ina aya 7. Kwa hivyo maneno ya Allah ni ayat, uwezo wa Allah ni ayat, Matokeo makubwa makubwa hakuna anayefanya ila mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ayat. Wakati mwingine zikachanganyika maana ayat hii huyu na hii pamoja zikaenda pamoja. Kwa hivyo hapa kusudio lengo hasa ni kumzindua binadamu apate kuona ayati za Allah, adhamatullah fil kaun, katika universe. Na angelituumbia tu akatuachia hivi hivi, hiyo peke yake tosha kwa mwenye akili kubwa, lakini kwenye akili zenye kuhitajiwa kuzinduliwa ambazo ndo nyingi, lazima Mwenyezi Mungu akukumbushe utukufu wake ili upate kumjua vilivyo ni nani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka ya Rabb. Kwa hivyo anatutajia hizi aya, wa min ayatihi wa min ayatihi, na katika jumla za, na hii kusikia neno wa min na miongoni mwa, yani ayati ziko nyingi sana, utahesabu mamilioni kwa mamilioni ya ayat, adhamatullah, utukufu wake katika mambo aliyoyaumba, akakutajia min. Ndio kama Sheikh Sharawi anapotupa maana ya min ili tuijue kila wakati tunapoisoma. Unapomwambia mtu atini malak, nipe mali yako, yani toa milioni zote usibakishe hata shilingi 50, nipe zote milioni 20 ulizokuwa nazo. Atini malak, hata shilingi 50 usibakishe. Atini malak, nipe zote zikumbe, ubakiwe sufuru wewe. Na ukisema atini min malik, nipe katika mali yako, basi hata ukimpa shilingi 50 katika mali zako milioni 100 au ngapi, basi imeleta maana min, miongoni mwa, katika, kuanzia ya mmoja katika mamilioni yalikuwemo au nusu ya moja, chochote ukidonoa ukidokoa, basi inakuwa min. Kwa hivyo inaweza kuwa zote maatini malak, nipe mali yako. Akasema atini min malik, inaweza kuwa kitu akali shay, shilingi 50. Iko chini ya 50 hakuna. Katika milioni 100 ndio atini min malik, chukua shilingi 50. Pesa zote ulizokuwa nazo, basi leo ungenitupia 500,000 au milioni, umeniambia min malik, na min malik inaanza kuanzia shilingi 50. Kwa hivyo je, unapokuja ayati za Mwenyezi Mungu unaweza kuzihesabu? Miujiza ya Allah iliyokuwepo katika ulimwengu unaweza kuhesabu? Huwezi. Lakini anapokuambia min ayatihi, hata chembe moja tukatajiwa katika adhamatullah, katika kuumba vitu mbalimbali. Lakini Allah lazima akuzindue, aichangamshe akili yako, aichangamshe, kakukirimu, kakupa akili ya kutafakar na kakupa mambo ya kufanya wewe utumie akili katika kutafakar katika yale aliyoumba. Ndio kaja hizi min ayati, Kuanzia toke 20 tunakwenda min ayati wa min ayati mpaka unakumbana na 25, sio? Kwa hivyo karibu aya ngapi? 20 na 21 zote mpaka 25, Basi hapo akasimama katika min ayati. Kwa hivyo ina maana kama ametupa ayati 6 hivi, na kila mmoja mzigo.
Kila mmoja ukitafaka ukasema hakuna isipokuwa yeye ndio Allah, hakuna yaweza kuweza kufanya isipokuwa huyu subhanahu wa ta'ala, au sivyo? Lazima tujue nini maana yake min ayati. Kidogo anatugusisha, anatugusia uwezo wake, ndio kwa min ayati ni chembe kadha kadha. Hebu niambie, ulipokuja ukasoma sura ya kupaishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sura gani? Sura Isra ile kwenda safari ya subhanalladhi asra bi'abdihi min almasjid haram ila almasjid aqsa. Al-Isra ule mwendo wa duniani tu kutoka Maka mpaka Bait al-Maqdis bas. Lakini al-uruj al-i'raj, kupaa juu, kumekuja katika nini? Surati Najm, wan-najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wala ndo akenda walaqad raahu maratan ukhra idha wahayna mara ukhra la hawla. Anasema kule nini, kasema nini alipofika mpaka inda sidratil muntaha, sio katika nini, sidra ni mti wa mkunazi unaitwa sidra, eh? Na huu mti mkubwa huko baina dunia yetu, ulimwengu wetu na mbingu zake saba, zinaishia katika mipaka eh? Mipaka hiyo kwenye sidratil muntaha. Ukitoka hapo ukipewa visa yako ya kupita, entry visa, hapo unafunguliwa mlango katika malakuti llah subhanahu, ufalme mkubwa, indaha jannatul mawa. Inaanza nini? Pepo ya mawa iko pale, jannatul mawa. Kwa mujibu wa hadithi, Mtume sasa alipochukuliwa katika Buraq akapakiwa na Jibril, au sio? Akafika naye inda sidratil muntaha, pale ndo kaona utukufu wa nini wa Jibril pale indaha, pale ndo alipoona. Baadaye kaambia sasa tuende basi, utukufu wako wote huu umenifikisha hapa, mimi najua hiyo njia. Sasa ndio mbingu zote saba tushazimaliza. Sasa hapo unaweza kwenye mkunazi ndio anachapa, ambia la, hapo ingia, ndio ni wewe, mimi mwisho wangu hapa. Pasua njia uingie kwenye malakuti la, nenda ukaonane na mkutano mkuu unaosubiriwa kwa hamu na Mola wako mpenzi anayekupenda. Fahuna yatruku alkhalilu khalila, hapa mtu mpenzi anamwacha mpenzi wake pala kama hapa. Hebu niambie, kama la taqaddam taqaddam ya Muhammad, tangulia ingia. Anaambia in ikhtarakt ihtarakt. Ikhtiraq, kupenya, kupasua pale ukapita. Ikiwa mimi nitapasua nikaingia hapa kwenye mpaka, basi nitaungua, lakini wewe ukipasua ndio utapofika. Haya maneno kasema na udhaifu katika maneno, lakini inafurahisha kusikia ile dialogue iliyokuweko baina Mtume sallallahu alaihi wasallam na nani na Jibril wakati wana kufika inda sidratil muntaha, indaha, hapo kwenye sidratil muntaha aliyantahi kullu umuri dunia, muntaha tantahi umuri dunia, inda penye sidra mkunazi muntaha, kumalizikia mambo yote. Mambo gani? Wanasema katika tafsiri ni mambo yote ya mbingu ya ardhi na mbingu ya mwanzo na ya pili mpaka saba, mbingu zote katika universe yetu hii alkaun yetu, mwisho wake mbingu saba. Indaha khalas, inaingia malakuti llah, utukufu wa Allah, ufalme mkubwa huko inda sidratil muntaha, indaha jannatul mawa. Sasa basi unafikiri unaweza ukachungulia ukatazama, hebu panda kwa juu ukatazame huko pepo kidogo na idh yakhsha sidrata ma yakhsha, wakati mkunazi ule unaficha venye kuficha isionekane na kila mtu. Idh yakhsha sidrata ma yaghsha, yaghsha ni kama kufunika, walaili idha yaghsha, sio umesoma leo walaili, na usiku, na hapo usiku unapofunika nini, blanketi kubwa la kufunika mwangaza wote wa mchana, unakuwa kiza. Walaili idha yaghsha.
Bwana, ondoa blanketi lako bwana, nataka kutoka mimi sasa hivi. Wanahari idha tajalla, na mchana unapokuja ukajionyesha, ukapanua kifua chake, ukaonyesha tatajalla, yani kutokeza, kuonyesha nguvu zako, kuonyesha mwangaza wake. Maneno yana maana kubwa sana hizi aya, subhanallah. Inda idh yakhsha sidrata ma yakhsha, Wakati hii mkunazi unaficha wenye kuficha visionekane, lakini je, Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafichiwa? Eh? Kafichiwa vitu asione? La wallahi. Hapo ndio tupoona utukufu wa Mwenyezi Mungu katika kumtukuza mtume wake, utukufu wa Mwenyezi Mungu wa kiungu katika kumtukuza kiumbe chake Muhammad kwa kibinadamu. Eh? Ubinadamu, utukufu wa Muhammad tofauti. Ndio yule mshairi aliosema yale maneno tunaripiti kila siku, wallahi sio ni tabu. Nasema Muhammadun kal Muhammadun bashar wa laysa kal bashar. Yani Muhammad ni binadamu lakini si kama binadamu. Tayeb, vipi binadamu kasa bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajar, yeye kama yaquti wakati watu wote ni kama mawe tu. Tofauti baina mawe na yaquti hii ni jiwe la thamani kubwa kabisa, na binadamu wote kama mawe ya desturi. Kwa hivyo anaambua idh yakhsha sidrata ma zagha albasaru wa ma tagha, halijapotea jicho wala halijafanya halijasema uongo wala kaona mambo hasa. Laqad raa min ayati rabbihi alkubra. Tunakuja tena katika yote kueleza yote katika kueleza hii min ayati rabbihi laqad raa, na kwa hakika ameona, min miongoni mwa ayati rabbihi, ayat mambo makubwa. Nyinyi mmeona ya duniani, waliona mwaka wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na walikuja kabla miaka 300 na 400 na 500 na 600, wameona kila zaidi, wanazidi kugundua mambo. Saib, aliona katika karne ya 20 kwa kugundua mateleskopu sijui na manini na kila aina ya nini ya vyombo vya kuona visivyoonekana, mpaka wakagundua nini microscope, ni electronic microscope, unachungua vitu, udogo wa vitu kabisa, zikaonekana cells, zikaonekana matissues na organs katika nini, katika viwiliwili na katika miti na katika majani na katika vitu mbalimbali, vinachunguzwa vitu kwa microscope sio ndogo tu bali electronic microscope. Halafu wakagundua mambo kama maskena haya nini, ukiwekwa tumboni kwa mama watoto unamwona mtoto huyo, mwanao wa kike bwana, safari mwanao wa kiume, sio na mipigo ya moyo na kila kitu. Binadamu kaonyesha mambo chungu zima, lakini yote haya yalionyeshwa binadamu na atakaye kuja kuonyeshwa mambo yalionyesha kwa kompyuta, mambo chungu zima sasa mambo tunayo yote haya si chochote mbele aliyoona Mtume sasa. Nendeni na kutangulia advancement katika science, katika technology, mtakwenda mtakapokwenda. Mtume sasa mkaona kuliko mlioona. Laqad raa min ayati rabbina, dalili laqad raa min ayati rabbih al-kubra. Hizo zote basi vitu wala si vidogo tu mbele ya al-kubra alivyoviona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad raa, na kwa hakika ameona, min, miongoni mwa ayati, miujiza au nini, kuonesha uadhimu wa Mtume. Laqad raa min ayati rabbih, ya Mola wake, al-kubra, zilizokuwa kubwa kubwa. Hebu niambie utakavyoviona wewe kwa mateleskopi, kwa microscope, kwa nini yote, na aliona Mtume sasa baada ya kupelekwa na Burak na Jibril, na akafika katika malakuti la katika pepo na pawepo dialogue iliyokuwa muhimu kabisa baina yeye na Mola wake. Hebu niambie, binadamu mpaka siku ya kuripuliwa dunia hii ataona kama aliona Mtume sasa? Anaona binadamu ya duniani tu, tena duniani mwisho wake na samai dunia, mbingu ya dunia, hajafika kwenye mbingu ya pili wala ya tatu wala ya sita wala ya saba, wala hajafika huko huko. Halafu unavuta masafa baina ya mbingu ya saba mpaka ukafika nini katika Sidratul Muntaha. Halafu tena masafa na milango iliyofungwa na nini, idh yakhsha sidra kama yakhsha, hamoto mkapasua eh? Kwa hivyo haya mambo kutaka kutuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, na unaposema min ayati, miongoni mwa ayati, wengine wakasema laqad raa min ayati rabbihi, amekana hakika Ameona min ayati rabbi, katika ayat, katika nini, miujiza au ishara kubwa kubwa au mambo makubwa makubwa aliyoona, ameliona al-kubra iliyokuwa kubwa kabisa. Wengine wakatafsiri katika ayati zote alizoziona huko mbele ya safari huko, basi ameliona al-kubra. Akasema Sheikh Sharawi, al-kubra hiya azamatullah, wajhullah, kuona nuru ya Allah, ambayo hii hajashirikiana wengi katika masala kwamba hal amemwona Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alayhi wasallam au hajamuona siku aliyokwenda katika Miraj. Hili swala lipo lina jawabu mbili, halijajulikana anacheki lipi ni sahihi. Na laqad raa min ayati rabbi, lakini wengine wakasema la, laqad raa, hakika ameona min, miongoni mwa ayatihi chungu zima, al-kubra zilizokuwa kubwa kubwa, yani ameona maelfu kwa maelfu alama. Kwani sikasema la ungelijua mlichokijua mimi la bakaitum kathiran wala dhahiktum qalila, mngelilia sana.